Za ZURA ziliyopo Maisara, Mheshimiwa Salama amesema uwepo wa baraza hilo utaleta ufanisi wa utendaji kazi na tija kwa serikali na kuhakikisha wananchi hawapati usumbufu katika upatikanaji wa huduma hizo muhimu kwa jamii. Mheshimiwa Salama amefahamisha kuwa licha ya uwepo malalamiko kwa kufanya kazi zake kwa uadilifu mkubwa wa upatikanaji wa huduma za maji na umeme, serikali imekuwa ikijitahidi kuondosha kadhia hizo ili kuona wananchi wake hawapati shida.
Na sasa hivi kama tunavyojua mabadiliko ya dunia, watu wanazungumzia renewable energy, umeme mbadala, si ndio Kiswahili? Umeme mbadala, lakini wenzetu wanakwenda nao. Kwa hiyo kupitia kwenu sasa, hao wote ni wadau wenu ambao mtafanya kazi kwa pamoja. Naomba sana mshirikiane nao sana.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Maji, Nishati na Gesi, Haji Kali Haji, ameelezea namna ZURA inavyosimamia majukumu yake ya kazi na kuahidi baraza hilo kufanya kazi zake vizuri.
Kwa niaba ya wananchi wa Zanzibar, kwa niaba ya wananchi ambao wanatumia umeme, ni kwamba mtapita na kukusanya maoni yao, kuwasikiliza. Je, bei hizi kutokana na sababu na vigezo ambavyo vimewekwa na shirika la umeme vinafaa kutumika? Na kwenye maji hali kadhalika.
Akizungumza kwa niaba ya wajumbe wa baraza hilo, Ndugu Mahmudu Mohamed Musa amemhakikishia Mheshimiwa Waziri kuwa watasimamia vyema majukumu yao baraza hilo ili lione linawanufaisha wananchi wote.